KASACO TV, we make it happen.
Habari za saa hizi tena ni KASACO TV. Niko na mmoja wa wafanyabiashara machinga ambaye anauza nguo, midoli pamoja na viatu, sau zile boyfriend jeans zote anaziuza pia anazo. Okay, ataenda kujitambulisha mwenyewe hapa. Sijui anaitwa nani, anafanya biashara vya yani alianza na nini na utaenda kujua changamoto ambazo anazipata katika biashara yake. Vipi?
Safi, nakwaje?
Shwari mzima.
Mzima.
Mambo yanaenda.
Mdogo mdogo, inshallah Mungu ana bless.
Aya, mafanikio ya kupendeza niambie.
Da, kawaida, si unaelewa tupo kazini hapa. Yaani nimekuja muda ambao bado tupo kazini. Pendeza ya baadaye.
Okay, nitaka ujitambulishe ili watu wakufahamu.
Mimi naitwa, my name is Kampozo. Yeah. Naitwa Kampozo muuza nguo za mtumba.
Okay, Kampozo muuza nguo za mtumba. Na kwa nini unataka kujiita Kampozo?
Kampozo yani ni jina, hilo jina ilikujaga tu yani ile napita nini ya Kampozo kwani haujui maana ya Kampozo? Yani Kibembe wanasema sijui mpozo.
Mpozo.
Sijui mpaka usikie neno kwa Bembe, lakini upande wa Bembe.
Okay, basi poa. Mimi naonaga sana watu wanakuja kununua nguo vile vi boyfriend jeans, so nilitaka nijue ulianza na shilingi ngapi kwa biashara yako?
Mimi kwa kiasi changu nilichoanza nacho nianzaga sijui shilingi ngapi ile. Da, sikumbuki yani, sikumbuki yani. Kweli.
Lakini ilikuwa ni zaidi ya 500,000.
500,000 hapana. Nimeanza na kiasi kidogo sana mpaka nifikie hapa. Da, kwanza namshukuru Mungu sana, Mungu ana bless. Yeah.
Okay, kwa ulivyoanzaga watu walikuwa wanakushtumu kwa ambapo unauza, yani si ulianza na nguo ndogo. Kwa kuna ambao walikuwa wanakudharau kutokana na ambapo ulianza biashara ndogo, lakini ulivyokuja kuwa mtu mkubwa hapa kambini na kabisa yani vitu vyako vinaenda, watu wanakuwa wanakuongelea mabaya, si
Okay, mtandao na viatu sau Mpozo na kwa nini unataka kujiita
Ile napita.
eti?
midoli pamoja ataenda kujitambulisha
Au kuna ambao wanakuongelea mazuri?
Siwezi nikajua, si unaelewa wanadamu hao.
mwenyewe, anaziuza pia, ana ile boyfriend jeans zote wa nani anafanya, yani alianza ile boyfriend jeans zote.
Wanadamu hawakusagi cha kuongea. Inawezekana mimi siwezi nikajua.
Okay, mtandao hapa sijui anaita biashara
Ya, kiukweli siwezi nikajua.
Kwa hivi hakuna mtu ambaye ashakuja hapo anakuambia eti sijui wewe unafanya mambo ya madawa ili kuja kufaulu katika maisha?
vya na nini na za nguo za mtumba Mpozo. Tena niko na mmoja wa wafanya ambaye anauza nguo na viatu sau anaziuza pia, ataenda kujitambulisha mwenyewe wa nani
Da. Sijawahi kusikia, yani hiyo sijawahi kusikia kabisa.
Kwa hiyo unaweza kumwambia nini watu ambao hawawezi wakapenda mafanikio yako labda?
anafanya, yani alianza utaenda kujua changamoto ambazo vipi? Shwari mzima.
Mzima mdogo mdogo, inshallah.
Ambao hawawezi wakapenda mafanikio yangu mimi.
Mafanikio kupendeza, niambie.
Si unaelewa tupo kazini ya muda ambao bado tupo kaza.
Unajua maana ulianza na biashara ndogo, sawa, lakini ushakuja kuwa mtu mkubwa ambaye unajulikana sana
Ya
Okay, sheli watu wakufahamu.
kwa biashara yako.
Mimi naitwa, my name is Kampo.
So kuna watu ambao wanakuwa na kafitina kwa mbali, unaweza kumwambia nini?
Naitwa Kampozo za mtumba.
Okay, kaza nguo za mtumba Mpozo.
Kwa upande wangu mimi naweza tu nikawaombea Mungu na wa fight kama jinsi nilivyo fight, maana nitumia akili sana mpaka nifikie hapa.
Kampozo yani Kibembe wanasema mpuzu.
Mpozo.
Usikie neno kwa Bembe.
Okay. Hivi ni changamoto gani ambazo unazipata katika biashara yako hii?
Okay, sana watu wanakuja kununua jeans, so nilitaka ni wapi kwa biashara yako?
Changamoto.
Kwa kiasi changu ni shilingi ngapi ile?
Changamoto ambazo ninazopata hapa, kweli changamoto hazikosagi.
Kumbuki yani, sikumbuki yani.
Changamoto hazikosagi.
Zaidi ya 500,000.
Napata changamoto baadhi baadhi kwa kutuma mzigo, sijui nini.
Nimeanza na kiasi kidogo hapa. Da, Mungu ana bless.
Isitoshi wateja hivyo
Okay, kwa
Ulikuwa
hivyo, changamoto hazikosagi yani.
sasa wateja wanakuwa wanafanya nini?
wanakushtumu kwa na nguo ndogo.
Wanapeleka hela yako au vipi?
Okay, mtandao na viatu sau
Hamna hata ile sijui kama wewe jinsi ulivyokuja. Sawa, wewe si mteja wangu.
Mpozo. Na kwa nini unataka kujiita
So nakuja hapa.
Ile
1 2 3 sijui ni nini, so unaelewa wateja nini tunaongea pale da.
midoli pamoja ataenda kujitambulisha mwenyewe, anaziuza pia, ana ile boyfriend jeans zote wa nani anafanya, yani alianza ile boyfriend jeans zote.
Unachomoka hivyo unaenda kama na changu kishingapi hivyo unaenda nacho na ndoo inakuwa changamoto hizo. Unakuta pale ya kupanda tena tunarudi nyuma.
Okay, mtandao hapa sijui ana biashara vya na nini na za nguo za mtumba Mpozo.
Okay, kwa mimi mteja wako nishai kuenda nikashindwa kuja kukurejeshea hela yako au vipi?
Tena niko na mmoja wa wafanya ambaye anauza
Hamna, sasa inategemeana na mteja mwenyewe.
Unajua kila kitu ni uaminifu.
nguo na viatu sau anaziuza pia, ataenda kujitambulisha mwenyewe wa nani anafanya, yani alianza utaenda kujua changamoto ambazo vipi?
Unaweza ukampa mtu kitu na ukawa unamwamini asilimia sijui zinaweza zikawa asilimia sijui 70, unampatia na mfano unampa fulani, chukua hii hapa
Shwari
Mzima mdogo mdogo, inshallah.
na kuamini utaniletea tu hela yangu.
mafanikio kupendeza, niambie.
Alafu siku ambayo anashindwa kuja kukuletea hiyo hela yako, wewe unaweza ukajisije na unaweza
Si unaelewa tupo kazini ya muda ambao bado tupo kaza.
Okay, sheli watu wakufahamu.
ukamchukulia hatua gani huyo mtu?
Mimi naitwa, my name is Kampo.
Huyo mtu da
Naitwa Kampozo za mtumba.
Okay, kaza nguo za mtumba Mpozo.
sema biashara kuna muda mwingine ikitokea nani kama hiyo huwa
Kampozo yani Kibembe wanasema mpuzu.
tunakaushia tu, unasema da kila tu dua
Mpozo.
Ukisikia neno kwa Bembe.
nitapambana kivingine. Yaani nitajiongeza akili nyingine tofauti.
Okay, sana watu wanakuja kununua jeans, so nilitaka ni
Wapi kwa biashara yako?
Sasa amekuja pale tunaongea 1 2 3 afu anapeleka hivyo anashindwa kunirudishia.
Kwa kiasi changu ni shilingi ngapi ile? Kumbuki yani, sikumbuki yani.
Yaani nitakuwa na nyingine akili tofauti.
zaidi ya 500,000. Lakini huwezi kumwamini tena, si eti?
Nimeanza na kiasi kidogo hapa. Da, Mungu ana bless.
Kumwamini tena?
Kumwamini hiyo imetoka kabisa.
Okay, kwa ulikuwa kushtumu kwa na nguo ndogo.
Okay, una muda gani kwenye biashara yako?
Okay, mtenda kuja na viatu sau
Kwenye biashara namna gani? So, nikizani nianzaga mwezi wa 9.
mpozo na kwa nini unataka kujitaka
Mwezi wa 9 sasa hivi inaweza kuwa kama na miezi 7 au 8.
midoli pamoja? Ataenda kujitambulisha mwenyewe, anaziuza pia, ana ile boyfriend jeans zote kwa nani anafanya, yani alianza ile boyfriend jeans zote hizo.
Oh, so yani tuseme mwaka mmoja mbeleni huko utakuja kuwa mtu wa aina gani? Au biashara yako utaiboresha yani kimienendo gani?
Okay, mtenda hapa sijui anaita biashara vya na nini na za nguo za mtumba mpozo.
Cha kwanza huwa akili kwanza, focus.
Tena niko na mmoja wa wafanya ambaye anauza nguo na viatu sau anaziuza pia, ana ataenda kujitambulisha mwenyewe kwa nani anafanya, yani alianza utaenda kujua changamoto ambazo vipi.
Na vingine sasa Mungu mwenyewe ndo anajua. So tunaelewa tena hapa duniani, so mtu mwanadamu sio kwamba ndo anajua
Shwari mzima.
Mzima mdogo mdogo, inshallah.
maisha yake, hapana. Bali Mungu mwenyewe ndo anajua na maisha ya mtu.
Mafanikio kupendeza, niambie.
Si unaelewa tupo kazini ya muda ambao bado tupo kaza.
Na Mungu ndo anapangia mtu maisha, hapa mbele utakuwaje, hapo utakuwaje.
Okay, sheli watu wa kufahamu.
Mimi naitwa my name is Kampo.
Okay, Mungu atakupangia kweli, lakini mwenyewe ukija kujigundua unaweza ukajipangia mimi nitaishi hivi,
Naitwa Kampozo la Mtumba.
Okay, za nguo za mtumba mpozo.
nitaishi hivi. Kwa wewe unaweza ukafanya nini? Mimi najua kuna watu ambao wanaweza wakawa anauza, mfano anauza kitimoto.
Kampozo kwa yani Kibembe wanasema mpozo.
Anasema anauza
Mpozo.
Ukisikia neno kwa Bembe.
kitimoto, anauza tu na kibanda kadogo tu. Yani anafaidika sana lakini anashindwa hata kuongeza, sijui itakuwa ni sehemu
Okay, sana watu wanakuja kununua jeans, so nilitaka ni wapi kwa biashara yako?
Kwa kiasi changu
ya watu kufikia ya wateja, anashindwa kuongeza, anashindwa kununua vyombo.
shingapi ile? Kumbuki yani, sikumbuki.
Zaidi ya 500,000.
Sasa wewe unaweza unajipanga vipi mwaka ujao?
Nimeanza na kiasi kidogo hapa.
Mwaka ujao.
Da, Mungu kumwamini hiyo imetoka
Da.
Najua Mungu atasaidia utafika mwaka ujao, lakini
kabisa.
Okay, una muda gani kwenye biashara yako?
unajipanga vipi?
Unajua nini?
Kwenye biashara namna gani?
Cha kwanza naweza nikatanguliza kila hatua dua. Unaelewa? Kwa hiyo kila hatua dua ambacho mtu huwa yupo nacho kwenye akili ndo mafanikio yake.
Da, nikizani nianzaga mwezi wa 9. Mwezi wa 9 sasa hivi inaweza kuwa kama na miezi 7 au 8.
Unaelewa? Kwa hiyo ndo hiyo.
Oh, so yani tuseme mwaka mmoja mbeleni huko utakuja kuwa mtu wa aina gani?
Okay, neno moja kwa wateja wako ambao wanakuja kukuunga kila siku kwa biashara yako.
Au biashara yako utaiboresha yani kimienendo gani?
Da. Cha kwanza naweza nikawatangulizia asante sana mpaka nifikie hapa ambapo nimefikia ni wao.
Cha kwanza huwa akili kwanza, focus.
Unaelewa? Ni wao, na naweza nikawaombea Mungu kwa ambapo wapo
Na vingine sasa Mungu mwenyewe ndo anajua.
wazidi kufanya vitu ambavyo wanavyofanya ambacho kinawaingizia nani, kinawaingizia mapato ili waje tena hapa kwangu wafanyaje, wachukue vizao.
So tunaelewa tena hapa duniani, so mtu mwanadamu sio kwamba ndo anajua maisha yake, hapana. Bali Mungu mwenyewe ndo anajua na maisha yake.
Okay, nataka uwape neno moja mafansi wetu wa Kasaco TV.
Na Mungu ndo anapangia mtu maisha. Hapa mbele utakuwaje?
Sijakuelewa.
Utakuwaje?
Wape neno moja.
Okay, Mungu atakupangia kweli, lakini mwenyewe ukija kujigundua unaweza ukajipangia mimi nitaishi
Unaweza ukawaambia nini basi? Kasaco TV.
Kasaco TV.
hivi, nitaishi hivi. Kwa wewe unaweza ukafanya nini?
Aha.
Mimi najua kuna watu ambao wanaweza wakawa anauza, mfano anauza kitimoto.
Naweza nikasema tu asante sana maana mpaka mfikia hapa ambapo mmekuja, kwa sikuwa najua.
Anasema anauza kitimoto, anaanza tu na kibanda kadogo tu.
Mmesikia ghafla tu.
Yani anafaidika sana lakini anashindwa hata kuongeza, sijui itakuwa ni sehemu ya watu
Naweza nikasema tu asante sana, Mungu awabariki.
Okay, hii ni Kasaco TV.
kufikia ya wateja, anashindwa kuongeza, anashindwa kununua vyombo.
Nilikuwa na mshikaji hapa unapiga maswali, nadhani umemsikia.
Sasa zaidi ya 500,000. Unajipanga vipi?
Nimeanza na kiasi.